Tusamee, tusamee. Bwana mjomba, tumeona pila.
Mimi nishamuamba ndani huko. Unakumbuka nilikwambiaje pale wakati naingia? Nilikwambia leo nina mapigo aina tatu. Pira kifuru fumbi, pira baba mkanye mwanao, pira nenda kafie mbele ya safari. Na Yesu kashaenda kufia mbele ya safari. Ila huyu sasa nikamchenjia sasa. Nimempa pira kiangazi. Na hisi pira huyu nishamgea pira kiangazi shehe. Si unajua pira kiangazi? Sasa ole wako kutane na pira na kiangazi. Yaani jua linagonga mpaka linawakia kwenye utosi. Yaani kama ulikuwa barabarani mpaka wewe mwenyewe unaona hiki kichefuchefu, jua linapiga kweli kweli. Kwa tuambie nishamgea kibajaji. Staili yake. Nimemgea gari yenye magurudumu matatu. Kwa hiyo wazungu wanaita game is over. Tunaenda zetu nyumbani. Tukiangalia kwenye msimamo wa ligi, na hisi upande wa pili walikuwa wanatucheka na kuambia tunapepea huko chini. Na sasa hivi tuko juu kule tunapepea kama kumbi kumbi, tuko nafasi ya pili. Sasa matokeo kati ya nani wale? Nani Al Ahly na mwenzia yule nani President yule. Watajuana yeye na shoga yake. Ila kama atamwachia na hizo sasa, kama atamwachia President, ina maana President atakuwa na 6, yule nani yule Al Ahly atakuwa na pointi 5. Lakini mimi nafasi yangu mpaka sasa hivi niko nafasi ya pili. Kwa hiyo sasa natangaza kihama kila mechi. Nasema chocho hili hawapitaji, ukikatiza na kuamba. Nimekwambia chocho hili hawapitaji. Tunawapa stop order off kwamba chocho hili hawapitaji, ukikatiza tu tunakuamba. Sasa huyu nilikuwa nampa onyo, uliipataje ile sare nyumbani kwako? Sasa umekuja nyumbani, nishampa kibajaji, nishamuamba tatu. Nimeshamdondoshea pira kifurufumbi, pira uinome, pira uyangasule, pira baba mkanye mwanao, pira nenda kafia mbele ya safari, aka pira lingunde. Sasa nemtaka kwa udi na uvumba na mali. Yule alonipiga tatu, President. Yaani yule ndo namtaka yule katika timu zote. Kama huyu nimetoa naye sare, nimempa onyo ya chuma tatu aka kibajaji. Sasa ili onyo.
Ili kumbe onyo.
Yaani huyo nimetoa naye sare nyumbani kwake, nimempa onyo kwamba sitaki mazoea na watoto. Sasa namsubiri alonipiga chuma tatu. Sasa yule bwana yule nakuja namuivisha kama ubwabwa yule. Na hisi ubwabwa unaujua jinsi unavyoiva. Chini kuna moto, juu kuna moto. Unaivia katikati hapa. Sasa yule nimekwambia nahisi itakuwa mwezi wa pili. Sasa mwezi wa pili hii nimekwambia robo finali, nusu finali, finali na kurudi na kombe naiona kabisa. Kwa sababu mpaka sasa hivi kwenye ukiangalia kwa jinsi nilivyotandaza soka na hisi kwenye timu ambazo zipo mbele yangu huko, na hisi zitakuwa zinaweweseka, zimepata kwikwi zote. Angalia kwanza black foot anazopiga mimi. Wewe unafikiri kumiliki mpira 800% kipindi cha kwanza si swala la mchezo mchezo. Kipindi cha kwanza nimemiliki mpira 800%, wazungu wanaita position. Pasi nilopiga huko ndani ni milioni 2.5. Kona nimepiga kona 70. Angalia Djigui Diarra leo kanidakia mpaka upepo ndani huko. Angalia Djigui Diarra sasa hivi adaki upepo tu. Anadaka mpaka comment za kwenye Instagram. Alafu kuna mlevi mmoja kashakunywa Wanzoki. Anakuja kutufananisha na nani yule? Goalkeeper watoto wa Mudi anaitwa nani yule? Yule nani yule? Zeluzelu nani yule? Nani yule? Ayubu. Unakuja kufananisha na mimi yule alopigwa tobo na nani na Medeama. Na mimi mwenyewe Medeama mimi sidhani kama katoka nchini Morocco. Mimi ninachojua Medeama huyu yule ni Mlangi, sema ni Mlangi ambaye anaishi Morocco. Nasikia anaishi Morocco Kinondoni hapo. Ndio maana angalia pira aliopiga jana. Ni mpira bovu, so wide mimi namjua mimi. Angalia soka anaopiga mimi. Angalia mpaka Putin huko tayari kasha comment na kulike kwamba very good Yanga, very good Yanga. Kwa hiyo kiama hiki nahisi kitayosa kitamfikia siku ya tarehe 22. Nikitoka hapo nahamia kwa Wahaya Bukoba. Nikitoka Bukoba nahamia Goma, nahamia Mangamizi, napeleka Zanzibar.
Mwenge uvuke kijiji.
Nikitoka Zanzibar, kwanza kabla sijatoka Zanzibar, mtoto wa Mudi namhitaji katika michuano ile. Iwe mtuano ama hatua ya fainali. Yaani nikikutana naye fainali yule mchicha yule, namgeuza kwa spinach. Na kwenda namuamba mpaka namdumbukiza kwenye nani mimi. Namdumbukiza nungwe mimi. Kwa pila lile la papatu papati, angalia black foot anaopiga mimi. Kila mtu anajua kabisa Yanga yatandaza soka. Wewe unafikiri pila unaopiga mimi?
Sasa mjomba Mashaka, unawasikia mashabiki wengi huko wanamtaja Pacome Zouzoua, wewe sijakusikia hapo mtaji.
Pila Pacome. Sasa mimi hata mimi mwenyewe ningekushangaa unapozungumzia Pacome, sema professional mwenye mpira wake duniani. Na ndio maana kuna mpuuzi mmoja kule kapakapaka nywele na yeye anataka kulinganisha kana Pacome. Pacome ukienda kule Ulaya kuna mchezaji mmoja anaitwa Fernandes. Yaani ukimchukua Fernandes na huyu Pacome unaona kabisa huyu ni mtu na ndugu yake. Yaani unaona copyright kabisa. Kwa tuambia wale wanaomuiga Pacome na kutufananisha sisi nani yule? Ngoma yule. Wanatufananisha mimi na Ngoma. Jamani watuombe radhi tafadhalini jamani. Hivi leo hii Pacome mlinganishe na Ngoma kweli jamani? Hebu angalia Ngoma jamani anavyocheza mpira. Unaona anazunguka tu na bukta ndani. Mpaka sasa hivi ana magoli mangapi? Angalia sasa hivi Pacome akiingia uwanjani, kila siku anatafuna nyama tu. Tena nyama zenyewe anakula steak. Lakini kule kwao yule Ngoma mpaka sasa hivi akifikisha magoli 5 Ngoma yule niite Bobby. Lakini angalia magoli hapa ukia tulivyokuja kucheza na Al Ahly, msawazishaji wa goli nani nani?
Alikuwa Pacome. Tumeenda kule dhidi ya hawa nani? Medeama hawa. Nani msawazishaji wa ile goli? Ni huyu Pacome. Kuna jinsi gani? Huyu ni AKA professional. Na huyu hadhi yake itakwenda kacheze Manchester, Arsenal, Barcelona, ila kwa sababu Yanga ina uwezo ndio yupo kwenye timu ya wananchi. Ila wale wazururaji FC wanaozurura na misondo, mwacheni kutufananisha nao. Watu wenyewe wanazurura na misondo aka wavaa makoti machafu. Au mnakuja kutufananisha na sisi, mtuombeni lazi tafadhalini jamani, Kwa sababu unaangalia kwanza, mimi mpaka juzi nimeshamtambulisha kiungo bora barani Ulaya, kiungo bora barani Afrika. Alafu wao wanatambulisha misondo aka wavaa makoti machafu. Hebu tuombeni lazi. Kwa hiyo wazungu wanakuambia game is over, tumeshatoka huku chini huko. Sasa tunapepea kama kumbi kumbi kule juu kule. Kwa raha zetu, ushawahi kusikia wapi popo kawa njiwa wewe?
Haiwezekani mjomba.
Haiwezekani shehe.
Shukrani sana.
Nishamuamba, nishampa kibajaji. Hiyo ndio pila kiangazi shehe. Nishamuamba. Ebo.
Naam.